Kwa ni wewe. Alienda hata wewe uko hivyo. Alienda kwa mganga, nitakupea nafasi ushuhudie. Alienda kwa mganga kitambo, akatibiwa, akapewa dawa bure, akaambiwa usitoe kitu chochote, mimi nimekusaidia bure. Lakini hakujua baada ametoka ile pesa yote atakuwa anapata itakuwa inarudi kule. Ibada kama hii itabidi uzime simu ili usisumbuliwe na mtu yoyote. Concentration yako ikue kwangu mimi, maana nakufundisha, sikuhubiri. Nilikwambia kule kwa crusade, hapa nitakuwa nakufundisha. Hata yangu nimezima pale. Sasa shetani yako na mbinu za kumkamata mtu. Unatumiwa jini lako la kukuibia pesa. Fanya kazi zako kabisa, lakini ujue hautafaulu. Nimekusaidia bure. Ninajua uko na shida nyingi, sasa nakusaidia bure. Bure. Usikuwa umevamiwa vile unalala paka unaanguka. Usikuwa umevamiwa wewe. Bwana asifiwe sana. Unaweza lala hapa alafu ushute. Alafu ndo nafundisha sihubiri. Nisikizeni wapendwa, kile kitu naongelea. Naongea kuhusu mapepo na majini. Ujue hizi vitu zilikuwaga kule mbinguni, zikashuka, ziliporushwa chini zikageuka, maana zilitupwa za kutupwa. Lucifer, shetani jina yake ikabadilika. Alikuwa anaitwa nini? Lucifer, jina nzuri Lucifer. Akaanza kuitwa shetani. Hey, shetani. Ndio watu ukiona nyoka anapita hapo utasikia pia, ah, shindwe. Shindwe. Umeelewa? Kwa mfano tuongelee majini mangapi? Mawili. Hebu tudili na haya mawili. Next week tuingie ingine. Alafu nitapea watu ushuhuda. Ni deal na haya mawili, tupeane ushuhuda, alafu ni ubiri. Tufanye deliverance, tutoe mapepo haraka haraka watu waende zao nyumbani. One. Kwanza kabla tufike huko tumejua majini. Kila mtu anataka ajue majini ni nini. Ni maroho. Majini, jini huwezi ona jini linatembea. Jini linaingiaga kwa mtu, linatumia mwanadamu. Jini huwa linatumia mwanadamu. Jini linakunywa damu ya mtu. Naongea kuhusu majini na mapepo. Nataka akili yako ielewe. Unajua ina haja nirukeruke, nikuhubirie fire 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 fire. Ninaona kwenye ulimwengu wa roho, nitaona tu lakini nothing. Natoka kwa ile mlango vile umeingia. Sasa hii hujui kile na nimeanza kufanya sasa hii ni deliverance, lakini haujui. So iko kitu inaitwa pepo, pepo. Pepo ya kulala ishindwe jina la Yesu. Sasa hii imeenda. Sasa yeye analala kabisa. Sasa tuendelee, tuendelee, tuendelee. Tuendelee. Unalala mchana kama hii ndio masaa yako ya kulala labda. Sasa huko hivi. Majini ni maroho. Unapoenda kuchimba, wacha niwaambie, kuchimba wale wanachimba hawana shida. Wanachimba, wanamaliza, wanang'oa zile vitu wanazichoma, lakini hawajachoma ile roho. Umenisikia? Mnaweza chimba, mkafanya ibada ya kuchimba, mkachimba, mkachoma, mkatoa sadaka kubwa, lakini hamjashughulikia ile roho. Roho. Niliomba Mungu anipe mamlaka, mji wote nitakaokanyaga hivi, hiyo roho iko kwa hiyo area inaenda. Hiyo ndio maombi unafaa uombe. Ukiomba maombi kama hayo, utakuwa na jini. Jini unaliona kwa mtu, maana lina feed on man, lina feed kwa damu ya mtu, linakunywa damu. Alikulagi ugali, alikuli sukuma, linakunywa damu ya mtu, damu ya mtu. Ndio wengine wanakunywa damu mpaka wanakonda kama wana ukimwi. Anaenda hospitali anapimwa, ambiwa damu imeisha, anaongezewa damu, kesho akiangaliwa damu imeisha. Liko jini linakunywa hiyo damu, liko ndani yake na anatembea nalo. Yako majini yenye upiga kelele, lakini majini mabaya ni yale ambayo hayaangukaji, hata ukiombea mtu hawezi anguka, hata apigi kelele. Hivi hapa mko watu wengi mko na majini lakini hamjui, mko tu nayo hapo. Nikifundisha hivi nikiyataja yanaondoka.
Katikati ya jini 67 huwezi kosa tano. Kama nifundishe kuhusu jini la kujipodoa, liko na jina lake. Wacha nikikumbuka nitakwambia. Yote nitakufundisha. Majini na mapepo yanatesa watu, yanaumiza watu. Nahitaji nifundishe hizi vitu hata before nifundishe kuhusu mzazi wa kiroho. Nafikiri nifundishe hizi vitu nimalizane na huu ujumbe, maana ni kitu muhimu. Ukishaijua utaenda mbali, utajua. Maana hapa hatutakuwa tu tunaongea kuhusu majini, tutakuwa tunayataja, tunayapiga, tunataja, tunapiga, tunataja, tunamalizana nalo hapo kwa hapo. That's why hufai kukosa ibada kama hii. Tuanze na jini la kwanza ambalo limetoka pale, mmetoka pale, jini la pombe. Jini la pombe, pombe, bangi na vita. Jini la pombe, bangi na vita. Unaweza kuwa huna hiyo, lakini iko hapo unatoka. Iko hiyo nyumba unatoka kwenu, lazima kuna mlevi hapo. Kuna mtu alikuwa mlevi. Na hii ni roho iko. Mtu anaweza kufa na ile jini yake alikuwa naye ndani inahamianga kwa mtu mwingine. Na especially inapataga mtu ambaye mnafanana majina. Naitwa Mwaluma. Babu yangu aliitwa Mwaluma, alikuwa mlevi. Babu yangu babu yake alikuwa mlevi.